Ametabiri mambo mengi kuhusu siku ya Bwana. Siku ya Bwana inakuja. Huu ndio ujumbe wetu au ndio somo tutakalolilenga katika siku ya leo. Amesema habari ya siku ya Bwana inakuja. Siku ya Bwana inakuja. Isaya huyu ni nabii mmojawapo katika manabii makubwa katika Biblia. Na alipotabiri neno hili, alikwenda kutabiri siku ya Bwana inakuja kwa taifa kubwa la Israeli. Taifa kubwa la Israeli. Isaya akaona siku ya Bwana inakuja, siku ya maangamizi, siku ya hatari. Isaya alipoona mambo haya, akawaambia taifa la Israeli. Huyu Isaya huyu alikwenda kuegamia taifa la Yuda, ndipo yeye alipobakia. Maana Yuda ilipofanya mabadiliko waligawanyika. Wana 12 waligawanyika, 9.5 wakapanda juu, 2.5 wakabaki chini. Na huyu Isaya alibaki katika taifa la Yuda, akabaki katika taifa ndogo ambao waliobaki Yuda na ndugu zake Efraimu. Bwana Yesu asifiwe. Amekwenda kuambia ya kwamba Bwana anakwenda kuambia taifa la Israeli ya kwamba jameni, njoo ya kwamba siku ya Bwana inakuja. Na hiyo siku hiyo ya Bwana inakuja, inawaka kama moto, inanguruma kama simba. Kwa hiyo kila mtu mahali alipo ajiandae na ajitayarishe, kwa sababu siku hiyo itakuwa siku ya kiyama. Bwana Yesu asifiwe. Aliposema mambo hayo Isaya, taifa lote lilikaa kwa kutetemeka. Watu walitetemeka, watu wakaanza kujiuliza ya kwamba siku hiyo ni siku ya namna gani. Akasema kwamba siku hiyo mataifa, watu wa ulimwengu watatetemeka. Mataifa, watu wa ulimwengu watatetemeka. Wakati siku hiyo itakapowadia, hakuna mtu ambaye atakayefungua macho yake kuona mbinguni. Hakuna mtu ambaye atakayetazama mwingine, maana itakuwa siku ya hukumu, siku ya ajabu, siku ya maangamizi, siku isiyowezekana. Bwana Yesu asifiwe. Siku ambao watu watalia na kuomboleza, siku ambao watu wa taifa watalia na kuomboleza. Itakuwa siku ya uchungu sana, itakuwa siku ya maangamizi. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 3 na mstari wa 18, msomaji soma sasa, tufuate Biblia
Tunasoma katika lugha ya Kiswahili.
pole pole.
Isaya 3:18 mpaka 18.
Ehe.
Kwa jina la Yesu tunasoma. Siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa
Bwana atawaondolea uzuri wao kwa juga zao.
njuga zao
Juga ni makao ambayo watu wamekaa. So,
na kaya zao
na kaya ni mahali ambapo mtu anaishi. Kwa hiyo Bwana atawaondolea juga zao na atawatoa katika makao ambayo watu wanaishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku hiyo ya Bwana, jamani mnifuate. Kwa hiyo siku ya Bwana, siku ya hatari. Soma.
na pete za masikioni
Na pete zilizo katika masikio ya watu siku hiyo ya ajabu, hizo pete ambazo nazo zivaa hizo zitatoka.
na vikuku
Na vikuku ni mambo ambayo wanawake wanakwenda kuweka kwenye mikono yao. Naona mwanamke anajaza hivi vyote huko, hivyo wanaita ni vikuku. Siku hiyo ambayo Isaya amesema, ambayo Isaya ametabiri, haya yote yatatoka katika maisha yako. Twende.
na taji zao.
Na taji ambao wanazo, watu wanajivika mataji. Watu wanavika mataji katika vichwa vyao Ambao mataji ambao haina furaha na ambao haina maana. Twende.
Tunasoma na dusumali
Dusumari ni mambo kama vile ya mchezo mchezo, tuseme kama ni mambo vile ya mivalio ambayo mivalio inaonekana kwa mwonekano wa ulimwengu, lakini kwa Mungu haiwezekani. Biblia inasema ya kwamba siku hiyo mambo haya yote yatatoka katika maisha yako. Twende.
na mafurungu na vitambi na vibweta vya mataji
Na mafurugo, twende. Na wenye kuwa na vitambi na wenye kuwa na vibweta, siku hiyo havitakuwa na kazi.
na matasalimu
Na matasalimu, hivyo vyote vitakuwa na kazi. Vitu vya Waisraeli hivi kwetu havipo.
na pete na azama
Na pete na zana, pete ambazo unazo, pete ambazo unajivunia, pete ambayo unaona kwamba ndio mwisho wa dunia. Siku hiyo hivyo vitu vyote vitakuwepo, vitaangamia kabisa. Twende.
na mavazi ya sikukuu
Na mavazi ambayo unakwenda kuyavaa wewe ni kwamba haya mavazi yangu napopata siku ya sherehe ya sikukuu ninakwenda kuivaa. Siku ya Bwana hiyo haina kazi.
na debwana
Na Bwana mambo ya Waisraeli, twende.
na shani na vikuko
Na shani mambo ya Waisraeli vipo kwetu. Na vikuku hivyo vipo kwa kwetu. Tunaona watu wengi wanavaa vikuku katika mikono yao, wanavyo.
na vioo vidogo
Na vioo vidogo vya kujitizama, watu watakuwa na vioo vidogo vya kujitizama kama watu wanavyofanya siku hizi. Anapotoka ndani anachukua vioo anajitizama kama yeye ni mrembo, kama ni mzuri. Siku ya Bwana mambo haya yatakuwepo, siku ya hatari.
na kitani kizuri
Na kitari kizuri
na vilemba na utaji.
na viremba. Viremba ni kama vile bibi harusi anaposimama anavaa kiremba. Unapoona bibi harusi anavaa kiremba, anatembea vizuri kabisa, na watu wanasindikiza, wamoja nyuma wengine mbele. Biblia inasema ya kwamba siku hiyo ya Bwana haya mambo yote yatakuwepo. Bwana Yesu aturumie. Bwana Yesu aturumie. Ndugu zangu, mambo haya ambayo yanakwenda kutajwa na yanasumbua watu katika ulimwengu. Yanasumbua watu katika ulimwengu. Biblia inasema ya kwamba siku ya Bwana ni siku ya hatari. Na hiyo Biblia inasema ya kwamba inakuja kama moto. Haleluya. Inakuja. Inakuja kama moto. Siku ya Bwana inakuja kama moto. Na haya mambo yote ambayo wanakwenda kuyataja ndio mambo ambayo Waisraeli walikuwa nayo. Na ndipo maana Isaya akaona akawaambia, jazari na mambo haya, kwa sababu siku ya Bwana inakuja, siku ya hatari. Mataifa watalia na kusaga meno, mataifa wataomboleza. Bwana Yesu asifiwe. Manabii wengi waliona mambo haya. Nabii Yoeli aliona mambo haya, alisema kuhusu siku ya mwisho. Sefania aliona mambo haya, alisema kuhusu siku ya mwisho. Bwana Yesu atuhurumie. Kwa hiyo Isaya akaona mambo haya, akakazia katika taifa la Israeli. Jameni, acheni mambo haya yote, kwa maana siku ya Bwana inakuja na inakaribia. Akusema ya kwamba itakuja, amesema ya kwamba inakuja kwa sababu ipo katika miongoni mwetu. Haleluya. Some kitabu cha Isaya sura ya 4 mstari wa 2 na 3. Nasoma hapa Isaya, tuona habari za siku za mwisho.
Tusome Isaya 4:2-3.
2 3 nishi hapo.
Neno la Bwana tena linasema, siku hiyo chipukizi la Bwana litakuwa nzuri.
Siku hiyo tusirudi. Siku hiyo
Siku hiyo chipukizi
chipukizi la Bwana litakuwa mzuri, lenye utukufu, na matunda ya nchi yatakuwa mema sana na kupendeza.
litakuwa nzuri, lenye utukufu, na matunda ya nchi yatakuwa mema sana na kupendeza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chipukizi la Bwana, chipukizi la Bwana ni nini? Ni kanisa lake. Haleluya. Chipukizi la Bwana ni sisi kanisa. Siku hii kwetu sisi itakuwa siku nzuri, maana watakatifu wataandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama wewe sio mwandaliwa, wewe kama sio mwandaliwa, siku hiyo itakuwa siku ya shida kwako. Siku hiyo itakuwa siku ya kulia na kusaga meno. Lakini kwetu sisi wacha Mungu, Biblia inasema ya kwamba itakuwa siku nzuri, Maana chipukizi la Bwana litakuwa katika utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu ambao wanaingia katika mambo ya ulimwengu, Biblia inasema ya kwamba siku hiyo itakuwa siku ya kulia na kusaga meno. Maana watajua siku hiyo, maana watafahamu siku hiyo, lakini walio wake watajua siku hiyo, na watakuwa kwenye maandalizi, na watakaa kwenye maandalizi, na waendelee kukaa kwenye maandalizi, na wapo hata sasa kwenye maandalizi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Isaya anakwenda kuambia taifa la Israeli, siku hiyo tawi au chipukizo katika shina la Bwana litainuka. Amen. Amen. Litainuka, litainuka, litasimama. Maana lina uhakika ya kwamba kila ambacho alichokifanya, kila ambacho anachokitenda, Bwana atakibariki. Haleluya. Soma Sefania 1:14-16. Nabii Sefania uko mbele. 14-11. Sefania sura ya 4. Sefania wapata 4 au 2? 2 eh? Sefania 2
Sefania 2 ngapi?
2:3 soma hapo.
Nasoma Sefania 2:3 katika jina la Bwana nasema, mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia.
Tafuteni Bwana enye wote walio wanyenyekevu wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Inaishia hapo.
Asante.
Tafuteni Bwana enye wote walio wanyenyekevu wa dunia. Watu ambao wavaa vikuku, watu ambao wavaa debora, watu hawavaa machena, watu hawavaa vitu ambavyo viwezekane. Biblia inasema ya kwamba tafuteni Bwana nyinyi mlio wanyenyekevu wa nini? Wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tafuteni Bwana enyi ninyi mlio wanyenyekevu wa dunia. Sisi tupo wanyenyekevu wa dunia. Mambo haya hayawezi kutuchukua muda. Lakini unaona watu wengi mambo haya yanawachukua muda. Lakini siku ya Bwana itakapofika, siku ya Bwana itakapokuja, siku ya Bwana itakapowadia, utakuwa wapi? Utaishi wapi? Maisha yako yatakuwa kivipi? Lakini Biblia ya kwamba tafuteni Bwana ninyi mlio wanyenyekevu wa dunia. Tafuteni Bwana ninyi mlio wanyenyekevu wa dunia. Kwa hiyo manabii wengi waliona kuhusu siku hiyo. Hii ni siku ya hatari, siku ya maangamizi. Watu watalia, watasaga meno. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile siku za Nuhu. Nuhu aliambia kwamba ajenge safina. Watu wakaanza kukataa. Watu wakaanza kumdhihaki Nuhu. Wakasema Nuhu umejidanganya. Hatujua kama mvua itanyesha vipi. Lakini Nuhu aliwaambia watu, jamani, tujenge safina. Mungu amesema ya kwamba mvua itanyesha. Baada ya siku 40 mvua itanyesha, lakini watu hawakusikia. Ilikuwa siku moja Bwana alifanya miujiza yake. Hiyo siku ya Bwana ikafika, watu wakaangamia, watu wakalia kwenye maji, watu wakaangamia. Siku ya Bwana ikaja, watu wakatamani Nuhu afungue safina, lakini hakufungua safina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya Bwana. Wakati wa Nuhu siku hiyo ilifika na ilikuwa siku ya maajabu. Mataifa walilia, mataifa waliomboleza, watu wakalia, watu wakaangamia. Lakini Mungu aliambia Nuhu, funga safina. Nuhu akafunga safina. Siku ya Bwana ni siku ya ajabu. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie. Siku ya Bwana ni siku ya hatari. Mataifa watalia na kuomboleza. Mpendwa, nakwambia siku ya Bwana ni siku ya ajabu. Kawa kama siku ya Sodoma na Gomora. Watu walikuwa katika Sodoma na Gomora, wakaingia kwenye anasa, watu wakazini, watu wakafanya mambo yasiyowezekana. Mungu akachukia, akachukizwa na kisi Sodoma na Gomora inavyofanya. Sodoma na Gomora, watu waliingia kwenye maasi yasiyowezekana. Lakini siku moja Bwana akatuma wamalaika wake wakaenda kuharibu Sodoma na Gomora.
Siku ya Bwana ikatimia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sodoma na Gomora watu wakaangamia. Siku ya Bwana ilitimia. Wakati siku ya Bwana ilitimia, hakuna mtu aliyosema, hakuna mtu aliyofanya chochote. Maelfu na watu wakaangamia. Biblia inasema ya kwamba hata wafalme wa dunia hiyo wataangamia siku hiyo, hawatakuwa na la kusema. Bwana Yesu abariki. Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Kwa hiyo ndugu zangu, ninakwambia habari za siku ya Bwana inakuja. Majuzi jana nilikuwa kwenye simu nikasikia habari ya kwamba kijana mmoja alitoka Marekani anakuja kutembea Kanada. Kijana mmoja ametoka Marekani amekuja kutembea Kanada, na hapa Kanada ndio mke wake alipo. Akafika kwa mkewe, akafika akamkaribisha vizuri, kakaa kama ilikuwa baada ya siku mbili, lakini kijana akaanza kutapika. Katapika, katapika, mke wake akamwambia nikubebe kwenye hospitali. Kijana akasema hapana, mimi sibebwe huko. Katapika, katapika. Mwanamke kwa sababu alikuwa mjasiri akachukua picha ya yale ambayo alikuwa akitapika. Ameona mume wake ametapika, akachukua picha. Baada ya kuchukua picha akarusha mambo yale wapi? Nyumbani Kongo. Akarusha na mengine akarusha mpaka wapi? Kwenye alipotoka Marekani. Akasema oneni gizi baba fulani anapotapika, lakini ninapomwambia twende hospitalini anakataa. Bwana Yesu aturumie. Siku ya Bwana inakuja. Siku ya Bwana inakuja. Siku ya kiyama. Lakini kijana mke wake kwa sababu alikuwa mjasiri, akaona kwamba huyo bwana ameremewa, ngoja niite wahusika. Akapigia ambulance simu, ambulance ikafika. Walipofika pale wakawa na mahojiano, huyo ametoka wapi? Huyo ametoka Marekani. Ni nani wako? Ni mume wangu. Ametoka nini? Amekuja kunitembelea, ni mume wako. Ikaonekana ya kwamba apelekwe kwenye hospitali. Akapelekwa kwenye hospitali. Alipopelekwa kwenye hospitali, waganga wakacheki, wakaona kwamba ndani kuna mahali ambapo panaharibika. Kasema tuweze kufanyia operation na hali hii aliyo nayo, lakini punde kidogo mtu akaenda. Bwana Yesu aturumie. Siku ya Bwana inakuja, ni siku ya kiyama. Siku ya Bwana tunatembea nayo katika maisha yetu, ni siku ya kiyama.
Amen.
Haujua maisha yako yako wapi, haujua maisha yako yako wapi. Kwa hiyo siku ambayo unapaswa kujitayarisha. Biblia inasema Waisraeli walivaa vikuku, wakavaa mapeta, wakavaa mashena, wakavaa kila kitu, wanajua kwamba tumefika, lakini haijalii, siku ya Bwana ikaribu. Bwana Yesu atumie.
Huruma.
Jua hivyo wanavyovifanya, lakini kumbuka ya kwamba siku ya Bwana inakuja na ni haraka sana kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu walikuwa katika Sodoma na Gomora walikuwa wanalewa. Watu walikuwa katika wakati wa Nuhu walikuwa wanalewa, lakini wahubiri walikuwa wanahubiri. Ndivyo na sisi tunakuambia ya kwamba siku ya Bwana inakuja. Dhamiri zetu zinaelekea pabaya. Watu wanalewa kama Sodoma na Gomora, wapo na vinaonekana. Watu wanacheza kama wakati wa Nuhu, wapo na wanafanya. Lakini leo ujumbe ambao nimekuletea, siku ya Bwana inakuja na ipo. Kama maisha yako unajua maisha yako yameenda wapi. Watu waliovaa vikuku, maherena vingine, siku hiyo watu hawa waliangamizwa. Yesu hakujali, hakujua ya kwamba wewe ni nzuri, wewe ni mrembo, wewe una makao mazuri, wewe una magari, wewe una nini, lakini wote waliangamizwa. Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Bwana Yesu aturumie kanisa.
Atusaidie sana.
Nimepata radio, kukawa mama mwingine mmoja ambaye alitoka Marekani. Huyu mama alifanya ziara akatoka Marekani kwenda nchini Kongo kwetu. Akaenda Kongo, akatembea Kongo, akamaliza ziara yake. Huyu mama alitokea katika nchi ya Malawi. Akatamani ya kwamba afike kambini Malawi ambapo alipotoka kujielekeza wapi Marekani.
Nimefika huko.
Mama akafika Malawi. Alipofika Malawi tu kama alifanya siku mbili tayari mama akaenda. Siku ya Bwana inakuja. Bwana Yesu aturumie.
Amen.
Bwana Yesu aturumie. Unaona nini vifo vinavyotembea na watu?
Atusaidie.
Ajaliza kwamba unajua fulani ni mgonjwa zaidi ndio atakufa mbele. Unaweza ukafa bila kuumwa. Unaweza ukafa bila kusinzia. Unaweza ukafa na unatembea. Kwa maana ni siku ya Bwana inakuja kama moto. Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Jiandae kabisa. Ni siku ya hatari.
Ni siku ya hatari hiyo. Maisha yako unayaweka wapi katika ulimwengu? Nini kinachokusumbua? Nini kinachokusumbua? Wakati tunapohubiri neno, watu wanasema ya kwamba wachungaji wanatuhubiri sisi kwa maana sisi tumevaa hivi, kwa maana sisi tumefanya hivi. Hapana, hatujahubiri wewe, na inawezekana tunakuhubiri kwa sababu usikie, utoke katika yale unayoyafanya. Maana siku ikija, haijalishi ni nani, ni tajiri, ni nani na nini na nini, haijalishi, lakini Mungu anakupenda. Mungu bado anakupenda, Mungu bado anakujali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somo Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza na 2. Siku ya Bwana inakuja.
Warumi 8 mstari wa kwanza inasema, na mbili yake tunasoma neno la Bwana.
Na 2. Warumi 1:2. Siku ya Bwana.
8 au 1
Mstari wa 8, 1, 2.
inasema
Sura ya 8.
sasa basi hakuna hukumu ya ghadhabu juu yao walio katika Yesu Kristo
Sasa hakuna hukumu ya ghadhabu wale walio katika Yesu Kristo Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna hukumu ya ghadhabu juu ya sisi walio katika Kristo Yesu. Shuka.
2 nasema kwa sababu sheria ya Roho wa uzima
Sheria ya Roho wa uzima
ule ulio katika Kristo Yesu
ile iliyo katika Kristo Yesu imeniacha huru, bali na sheria ya dhambi na mauti.
imeniacha huru bali na sheria ya dhambi na mauti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna adhabu kwa sisi tulio katika Kristo Bwana. Adhabu ipo. Adhabu ipo kabisa. Kwa sababu sheria ya Yesu Kristo imetuweka huru. Tumeepuka mauti, tumeepuka dhambi. Tunasubiri kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Jiandae. Siku ya Bwana inakuja. Katika maisha yako unajipimaje? Katika maisha yako unaona nini ambapo kipo mbele? Isaya aliona mambo haya, kawaambia taifa la Israeli inakuja. Unapotembea siku ya Bwana inakuja, unatembea pamoja nayo. Unapolala unatembea. Kwa hiyo inavyopenda kusema katika mchana wa leo na asubuhi ya leo, chunguza maisha yako, chunguza maisha yako, cheki maisha yako. Hawa ambao ninakwenda kuwasema, huyu kijana aliyotoka Marekani hakuwa anafahamu na kuelewa kwamba anaweza kufariki. Hapana, alifahamu ya kwamba atakuja kuona mkewe, baadaye anarudi. Huyu mama ambaye alienda nyumbani hakuwa na uhakika kwamba atakufa. Alienda Kongo akarudi, kufika Malawi akafa. Siku ya Bwana inakuja. Bwana Yesu atuhurumie. Kwa hiyo ni muda wa kuchunguza maisha yako na kuyaweka maisha yako mbele za Bwana na kuandaa maisha yako kila wakati. Nini kinachokusumbua? Mivalio ya ulimwengu haina kazi. Unaweza ukavaa vya kila aina, lakini siku ya Bwana ikaja, haya yote hayana budi. Watu wameingia kaburini, hawapelekwa na kitu. Ni kitu kimoja tu ambayo wanavalishwa ni kitambaa kimoja kia ndio wanavalishwa na kaa. Mambo yote yanabaki. Jamani, mambo yote yanabaki. Kwa hiyo kumbuka, siku ya Bwana inakuja. Paulo anakwenda kusema ya kwamba hakuna hukumu ya ghadhabu juu ya hao walio katika Yesu Kristo, maana tumefungwa na sheria yake. Na Bwana Yesu neno lake liwafariji watu wake na likae pamoja na wote waliolisikia katika jina la Yesu. Amen. Amen. Simama tuombee siku ya Bwana katika maisha yako. Ombea siku ya Bwana inakuja, na inakuja kama moto. Vifo vinakuja ulimwenguni, watu wanakufa bila chochote, watu wanakufa bila kuzania. Kuna taarifa ambazo zilitoka Kongo